Wacheni Githunguri ijengwe na wenye Githunguri. Na wewe ambao umenyakua shamba katika hiyo shamba yenye ilibaki, wewe umenyakua shamba na unajijua uko na title deed fake, wacha kutumia culture kujikinga, kwa sababu unajua watu wa Githunguri walienda kwa National Land Commission wakasema title zote ambazo ni fake ziwe nullified. Sasa umeanza kumobilize wazee kutoka everywhere wakuja wa nullify kazi tunafanya, ndio shamba hiyo yako fake, title yako fake isifikiwe. Tugoje, tunakuja. Any fake title on the 58 acres of the original land, fake titles lazima mutarudishia wenye shamba. Tafadhali, wazee wa Mau Mau waheshimiwe. Kile ambacho wanataka wajengewe tutawajengea kwa heshima, lakini wageni kaeni kwenyu. Wale ambao walikuja na silaha, mlikuja na visu, mkakuja na bakora, mkakuja na pombe, mlikuwa mnataka kuchoma na petroli, tuliwashika jana. Gojeeni tupatane kotini. Githunguri iko na wenyewe. Wazee wa Githunguri wapewe heshima yao, na mama wa Githunguri apewe heshima yake. Allow me to speak about yesterday. Nilikuwa na wageni walikuwa wametutembelea kule Githunguri, na wale ambao walikuja Githunguri ni wageni, wenyeji wazee hawakufika kwa hiyo mkutano. Wenyeji wanajua pahali wanaendanga wakati wanataka kuongea na MP wao, wakati wanataka kuongea na DCC wao, wanajua ile sheria na pahali wanaenda kwa heshima. Wazee wa Githunguri sio wafujo. Wazee wa Githunguri sio watu wa kwenda kupigwa na tear gas, hapana. Hao wazee walikuja ni wageni. Wengine walikuwa wamemobiliziwa kutoka Nakuru, Naivasha, Kajiado, wengine walikuwa wametoka Meru, na ninajua ni nani anawamobilize politically. Their host alikuwa mtu ambaye anajulikana vizuri sana, anataka kiti cha ubunge kupitia tikiti ya DCP na anajiita Gamini. Gamini sijui ni kusema nini, sababu I am not a partaker of those sectoral beliefs. I am a Christian. I believe in the blood of Jesus. I believe in the light of Christ, and I don't partake in those kind of cultural practices. However, I respect my voters who maybe have those kind of beliefs. Lakini wazee wa Githunguri sio wazee wa kwenda kutukana mwanamke kwa barabara. Hapana, hiyo sio tabia ya wazee wa Githunguri. Wazee wa Githunguri walinichagua na wananipenda sana, na kama kuna jambo wanataka mimi nisikie, huwa wananiita kwa kikao. Kuna ile mutaratara tunatumia, kuna ile heshima wananipatia na mimi nawapatia, na kama nimekosa, kuna njia ya kuniita kwa kikao, tunaongea. Na before mkutano ya jana, kumekuwa na mikutano imefanywa na wazee bila mimi, na hiyo mikutano ilikuwa na permit. Unakumbuka kuna mkutano ulifanywa wa wazee wote wa Githunguri na Rigathi Gachagua akakuja. Mbona hawakupigwa na tear gas? Mbona walimaliza mkutano na Gachagua akafanya rally yake na akaenda? Mbona jana kulikuwa na tear gas? Ni kwa sababu wale waliokuwa wanakuja mkutano hawana heshima, hawakutafuta permit, hawakutushirikisha sisi wenye Githunguri. Walituletea vijana walikuwa wamevalia calabashes, walikuwa na nywele za kutatanisha, walikuwa wanasema matamshi si hatukuwa tunaelewa na hatuamini yale waliokuwa wanasema na wanatenda. Walikuja kwa kifua ati wanataka kuingia ndani kwa government offices, na tulikuwa tumepatiwa intelligence ya kwamba walikuwa wanataka kuchoma ofisi ya mheshimiwa, ofisi ya DC na law courts, na hata shule walikuwa wamepanga kuingia huko ndani. Sasa nikuulize, mgeni anayekuja kwenyu anataka kuchoma ofisi yenyu, mtamruhusu? Wale walikuwa wamewapanga, tunawajua wanataka viti za siasa. Kuna mmoja anajiita Ngamini, alikuwa frontline pahali walienda kugonga sijui kalabashes watutukane ati watulaani, alikuwa hapo. Ni mwanamume mgani ambaye ako na bibi kwa nyumba, amezaa watoto wasichana, anaweza enda kutukana mwanamke in public? Hakuna. Hawa wazee tunawaelewa. Wale ambao wanawatuma wakuja Githunguri walete vurugu Na wakatae tuendelee Githunguri, waliiba shamba ya Mau Mau. Sikizeni, shamba hiyo ya Mau Mau ilikuwa 58 acres. Serikali ya Kenya ikachukua hiyo 58 acres, ikatoa section yake ikakuwa stadium, section nyingine ikakuwa hospitali. Pale tunajenga level 5 hospital. Section nyingine ikatengenezwa soko na parking na stage. Section nyingine ikatengenezwa law courts. Section nyingine ikatengenezwa police station. Section nyingine ikajengwa ofisi za DCC, za environment, za cooperative, za education, ofisi za serikali. Section nyingine imejengwa ofisi ya CDF. Kuna portion ambazo hazijajengwa mpaka wa leo kwa sababu kuna portions ambazo zilikuwa zimewekwa Kenya Gazette, kukasemekana ya kwamba historically hizo sections ni holy, zinafaa zijengwe ukumbusho wa Mau Mau. Hizo sections hata wa leo ziko unoccupied, na tuko na gazette notice ambazo ziliwekewa katika National Assembly 2014. Ole Ntimama aliweka gazette notice akasema hizo sections ambazo ni holy zipatiwe Kenya National Museum. So Gathoni Wamuchomba na William Ruto hawawezi jenga affordable housing kwa shamba hiyo kwa sababu already iko na Kenya Gazette. Sasa wale wanatoka huko Kajiado wanaelewa hii maneno kweli? Hawaelewi. Lakini wazee wa Githunguri tumekaa na wao vikao na tumekubaliana pahali ambapo ni holy, pahali kuliwekwa gazette notice, watupatie their recommendation, wanataka tuwajengee nini ili tu develop Githunguri, na wamekubali. Wametuonyesha mpaka pahali tutaweka kibao na tumeweka kibao, pahali tutawajengea cultural center, pahali tutajenga community center, pahali tutajenga shule ili tuongeze population ya watu wa Githunguri imekuwa kubwa, tuongeze shule. Tunajenga kindergarten mpya. Wametuonyesha wazee wenyewe, wametuonyesha watu wa Mau Mau, watu wa veteran, watu wa K Unity. Tumefanya mkutano na wote na tumekubaliana, na minutes ziko vile walisaini minutes ya meetings, picha ziko, video ziko. Sasa wewe ambao unatoka Nakuru unakuja kuincite watu, unakuja kivipi? Wewe ambao umetoka Kajiado unakuja kusema ati hatutatujenga, unajua ni nini tunajenga? Kwa hivyo nataka kusema hivi, mkitukana wazee, msitukane wazee wa Githunguri. Wazee wa Githunguri wako na heshima na wamama, na wako na heshima na dini, na wako na heshima na leadership, na ni wao walinipatia kura na wanipenda sana. Nataka kusema hivi, kama kuna kitu tunajenga, tunajenga pamoja na tunasikizana sisi wenyewe. Wewe ambao ni wa Thika, kaa Thika. Wewe ambao ni wa Nakuru, kaa kwenyu kwa heshima. Wacheni Githunguri ijengwe na wenye Githunguri. Na wewe ambao umenyakua shamba katika hiyo shamba yenye ilibaki, wewe umenyakua shamba na unajijua uko na title deed fake, wacha kutumia culture kujikinga, kwa sababu unajua watu wa Githunguri walienda kwa National Land Commission wakasema titles zote ambazo ni fake ziwe nullified. Sasa umeanza kumobilize wazee kutoka everywhere wakuje wa nullify kazi tunafanya, ndio shamba hiyo yako fake, title yako fake isifikiwe. Tugoje, tunakuja. Any fake title on the 58 acres of the original land, fake titles lazima mutarudishia wenye shamba. Tafadhali wazee wa Mau Mau waheshimiwe. Kile ambacho wanataka wajengewe tutawajengea kwa heshima, lakini wageni kaeni kwenyu. Wale ambao walikuja na silaha, mlikuja na visu, mkakuja na bakora, mkakuja na pombe, mlikuwa mnataka kuchoma na petroli, tuliwashika jana. Gojeeni tupatane kotini. Githunguri iko na wenyewe. Wazee wa Githunguri wapewe heshima yao na mama wa Githunguri apewe heshima yake.